Sasa hivi tumeingia kwenye zoezi limefika hatua za mbali la kupitia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mitaala ya elimu kwa ngazi zote. Hili likishakamilika, of course kutakuwa na maandalizi yake ambayo pia of course mtapata mafunzo kwa namna moja au nyingine katika kuandaa, lakini yale mafunzo hayatakuwa ya content zaidi wala ya mbinu za ufundishaji zaidi, ni orientation tu ya ile mtaala utakuwaje, utakuwa hivi, kwa sababu sayansi haibadiliki, inabadilika. Mnataraji itabadilika. Tukisema sayansi, tuseme haya kemia for that matter, hata kama tukija na mtaalamu mpya, kemia itabadilika, ni ile hisabati itabadilika. Kitakachobadilika labda ni rearrangement ya topics, labda kupungua kwa topic fulani, labda itanyofolewa haitakuwepo, au ndani ya topic ile content fulani itapungua na kadhalika. Ni rearrangement here and there, lakini hakutakuwa na major changes. Kwa hiyo wanasayansi ni nyie, mtakao tufundishia ni nyie. Kwa hiyo kuanzia sasa kwenda mbele, matumaini yetu ni kwamba baada ya kushakamilisha hilo, ambapo sasa tunatarajia tutakuwa na elimu kama mtaala utapita kama ulivyo, tutakuwa na elimu ya lazima itaishia form 4. Yaani ukiingia, mwanafunzi akiingia darasa la kwanza haruhusiwi kuondoka mpaka form 4. Sasa hali maandalizi lazima mjitiwe. Tutakuwa na madarasa makubwa, wanafunzi wengi, lakini tutakuwa na uzoefu zaidi na kuwa well equipped, si ndio? Wanafunzi ni wetu hawa, watoto wetu. Kwa kuanzia form 1, darasa la kwanza mpaka form 4. Kitakachofanyika ni nini? Kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita, hiyo ni elimu ya primary. Alafu wanaingia form 1. Lakini wakiingia form 1 kutakuwa na si tuite mikondo, kwa sababu sasa hivi hilo jina mikondo tunaitumia tofauti. Lakini maana yangu nikisema mikondo kwa sasa hivi, maana yangu ni kwamba tutakuwa na wale watakaoenda kwenye elimu ya jumla kama iliyoko sasa hivi, alafu wapo watakao kwenda kwenye elimu tunaita ya amali. Hawa wa elimu ya jumla kama iliyoko sasa hivi, pia nako kutakuwa sana mabadiliko ya mitaala hapa na pale, baadhi ya masomo yatapungua na baadhi ya content itapungua pia. Tunataka kuwapa wanafunzi muda mwingi zaidi, sio wa kusoma theory, isipokuwa wa kupractice. Najua hili kwa walimu wa sayansi nalielewa vizuri zaidi. Sasa ni challenge. Unakuwa unawajaza content, alafu na practicals wanakuja wanafanya wakati fulani tu karibia na mitihani. Unakuta hawawezi kufanya vizuri. Wanaogopa akishika apparatus unakuta anatetemeka, anadondosha kwa sababu hana uzoefu. Lakini angalau wewe akuwe nalo hilo. Kwa hiyo kuwa na muda mwingi zaidi wa practice, kuwa na hands-on skills. Hiyo naongelea elimu ya jumla ambayo ni hata sasa hivi ndio inaendelea. Kuna kupungua kwa content na kuweka practice. Lakini wale wanaenda kwenye amali sasa, amali ni nini? Amali ni mafunzo ya kazi, naweza nikasema. Yaani kwa mfano kwa sasa hivi tunazo technical schools. Sasa technical schools ni zile za kihandisi handisi zaidi. Sasa wakati huo hatuongelei technical schools peke yake, ni technical schools, shule za kilimo, shule za michezo, shule za biashara, shule hivyo. Yaani hiyo ndio amali. Kwa hiyo wao huko watakuwa muda wao mwingi wana practice.
Huko atafanya actually mitihani miwili. Huyu anayeenda amali atafanya mtihani wa form 4 wa kawaida wa NECTA kwa maswali, kwa masomo machache. Sikumbuki ni masomo ngapi, nafikiri kama manne. Nafikiri ni manne NECTA. Masomo mengine yatakuwa ya VETA. Masomo mengine yatakuwa ya VETA. Kwa hiyo akitoka ana vyeti viwili, akitoka form 4 ana cheti cha NECTA, ana cheti cha VETA, anaweza akaingia mtaani, maisha yakaendelea na cheti chake cha VETA. Kwa hiyo ndio lengo. Lakini ana uwezo wa kwenda kwenye diploma tegemea na ufaulu na uhitaji wake. Akaendelea baadaye akaja akatoka na nini diploma ya ufundi, anakuwa technician. Akitoka hapo anaweza akaenda chuo kikuu akawa engineer au equivalent professional. Sasa hii ni ya diploma para professional, kienda ngazi ya juu zaidi anakuwa professional, akawa professional mhasibu, professional musician, professional whatever, inategemea. Hawa wa huku sasa kwa jumla ambako ndio majority yenu mpo, hawa of course na yenyewe anaweza aka cross over, akifika ngazi fulani anaweza aka cross over kwenda upande wa pili. Yaani akatoka akamaliza form 4 akaenda kwenye diploma ya ufundi au amali tuseme, au akamaliza form 6 ambayo ni miaka miwili kama kawaida, baadaye akaenda kwenye degree ya amali, inawezekana. Kwa hiyo aka cross over kwenda huku, aka cross over kwenda. Kwa hiyo ndio proposal yetu. Walimu nataka muelewe hilo na mjitune. Mjitune kuja kuyapokea na kutusaidia kutekeleza. Na kwenye utekelezaji wa SEQUIP sasa hivi tutaanza kuongeza miundombinu hata huko kwenye hizo shule, kwa mfano za wasichana hizo 26 hizo. Kwa hizi ambazo bado tunaanza kujenga, tutaongeza miundombinu sasa hivi sasa kwa ajili ya kukava ile component ya amali. Yaani kuna sayansi lakini tutakuwa na component ya amali pia huko huko, ili wengine wanaenda huko, wengine shule moja hiyo. Lakini hata zile za kata tunaangalia uwezekano wa baadhi yake kuziongezea miundombinu hizi za kukava component ya amali. Kwa hiyo tuna malengo makubwa kama serikali, lakini watendaji wetu ni nani? Ni nyinyi, ndio eh? Tunataka na nyinyi mwe highly motivated kama sisi tulivyokuwa motivated kuona hilo linafanyika na linaacha legacy huko baadaye. Ukija ukisimulia wajukuu zako wakati huo miaka 15 ijayo umestaafu unacheza na wajukuu, mwambie na mimi nilishiriki kwenye kutengeneza hili. Wakati huo liwe ni zuri, lakini yani umelifanya vizuri. Kwa hiyo ulifanya vizuri kiasi kwamba ikifika wakati usije ukakwepa. Kwamba mimi sikuwa sehemu ya hiyo, hapana. Ujivunie kwamba na mimi nilikuwa sehemu ya hiyo. Wakati mwingine kwenye upande wa serikali tunapanga na tunajaribu kuwashirikisha, lakini sio ule ushiriki haufiki kwenye grassroots. Unaweza ukaishia kwenye level fulani. Unaweza ukakuta wakuu wenu wa shule wanajua haya yote ninayoongea, lakini nyinyi mnasikia kwenye vyombo vya habari tu kwa mbali. Unaweza ukakuta maafisa elimu wanajua nyinyi. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kukutana nanyi, watu tunapenda na nyinyi tuwashirikishe, angalau mjue mipango ya serikali. Kwa hiyo sasa hivi mapitio haya ya sera ya elimu na mafunzo 2014 tayari ishakamilika, rasimu iko tayari. Tunaita ni rasimu ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2025. Sasa hivi kinachosubiriwa ni kupitisha kwenye michakato ya maamuzi na taratibu zake. Tunapitisha kwenye michakato ya maamuzi na rasimu za mitaala pia kwa basic education, yani kuanzia preschool mpaka kufika form 6 pamoja na vyuo vya ualimu.
Rasimu ya mitaala na yenyewe iko tayari, na yenyewe ile sera ikipita na ile itapitishwa, inaweza ikaanza labda hata Januari mwaka 2024. Ni possibility. It's possible. Naweza tukaanza slow, kwa sababu hata baadhi ya vitabu tayari tushaandaa, mpaka baadhi ya vitabu. Kwa hiyo litakapokuja mlipokee, tekeleze, songe mbele. Ndugu washiriki, narudia tena, mafunzo haya yamefanyika kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza na awamu ya pili walimu wa sayansi na hisabati kwa mikoa yote wamepata mafunzo haya. Kama kuna ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kuhudhuria, labda ni bahati mbaya, lakini nyinyi mnaweza mkawa walimu wa walimu vile vile, mkaweza kufikisha ujumbe kwa wale ambao mnao. Na lengo la mafunzo ni kuwajengea uwezo, mbinu na umahiri wa ufundishaji na ujifunzaji wa masomo haya ili kuweza kutoa matokeo chanya. Na huko tuendako ulimwengu ni shindani zaidi. Ni shindani zaidi. Tunahitaji wanasayansi walio mahiri, wanasayansi walio wabunifu, wanasayansi ambao wanaweza wakatuletea mabadiliko chanya. Mafunzo haya ni mafunzo endelevu. Kwa hiyo sio kwamba jinsi ulivyojifunza hapa yani ndio imeisha, umeshajua kila kitu. Sio kweli, si ndio? Haya yatakuwa yameprovoke ufikiri wako, namna ya kufikiri na namna ya kujituma zaidi. Kwa hiyo mafunzo haya ni endelevu. Serikali kwa upande wake, kwa sababu inatarajia mabadiliko kutoka kwenu, itayafuatilia hayo mabadiliko na kuyaona, yaani hata kabla ya matokeo ya mitihani ya wanafunzi. Sasa tunao mekanizmu, tunao wadhibiti ubora wa elimu wa ndani na wa nje. Wa ndani ni akina nani? Wako humo kwenu humo humo, wakuu wenu wa shule, sijui walimu wa taaluma, sijui second master, hao ndio wadhibiti ubora wa elimu wa ndani hao. Panda kidogo hapo kuna afisa elimu kata. Panda juu zaidi hapo kuna nani? Afisa elimu. Alafu kuna yuko bosi hapa juu zaidi. Nasikia hao sisi tunaita ni wa ndani. Alafu wako wa nje ambao leo wamewakilishwa na mama pale. Hawa wako kazini kila siku, watakuwa wanafuatilia kuona kweli kuna value for money kutoa haya mafunzo. Maana nimesikia hapa mmeomba mafunzo mengine. Sasa unaomba mafunzo hata haya hujafanyia kazi. Hebu muende mkayafanyie kazi kwanza, alafu sasa mtaona labda kuna mapungufu kwamba hapa bado hapa tukijengea uwezo zaidi hapa, nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo ndio hiyo kazi sasa ya hawa wadhibiti ubora wa elimu wa ndani na wa nje, na nyie wenyewe of course mtatuambia na sisi tutaona na tutaangalia uwezo wa serikali na priority za serikali kwa wakati huo, lakini always tungependa walimu wawe wanapata mafunzo kila wakati ili wawe ahead of time. Kama nilivyosema, wanafunzi wetu siku hizi wako wajanja zaidi. Sasa wanafunzi pia wakawa wazuri kuliko walimu wao. Na kama nilivyosema, serikali imetumia fedha nyingi tu. Kwa hiyo tungependa kwa kweli tuone value for money, na mimi sina wasiwasi na hilo, naamini mko committed na mtaenda kudemonstrate your value for money. Baada ya kusema maneno haya, sijui machache au ni mengi, mimi niwashukuru tena kwa mara nyingine na niwatakie Utekelezaji mzuri wa yale yote ambayo mmejifunza. Na nitamke sasa kwamba mafunzo haya yamefungwa rasmi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.